Course tumeona Juma Jux, vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Watanzania wamechachamaa kiukweli kwa kuwashambulia wa Nigeria na kumshambulia Pricila mke wa Juma Jux kwa kumwambia free Juma Jux, unamkondesha kijana wetu. Free Juma Jux, unamkondesha Watanzania hao. Mpaka mke wa Juma Jux Pricila kaandika Mrs Free Juma Jux, kaandika pale Mrs Free Juma Jux. Imagine mpaka Juma Jux ana post kwenye Instagram yake anasema I don't want to be free. Ujue ni kitu ambacho mpaka wa Nigeria wanatengeneza content wanaongea Kiswahili. Tanzania. Wa Nigeria nao wanaenda kwenye ChatGPT wanatengeneza script za Kiswahili wanasoma kwa kuwajibu wa Tanzania, kwa sababu ni lugha gongana, wao wanaongea Kiingereza, wao wanaongea Kiswahili, hawaelewani. So wanatengeneza script za Kiswahili then wanakaa kwenye kamera wanazisoma. Juma Jux anampenda Pricila, sini nini, Pricila anampenda Juma Jux. Alafu wenyewe wanasemaga Juma Jux. I don't know, Juma Jux. Juma Jux. Wenyewe wanasema Juma Jux, Juma Jux. I don't know. Umeelewa? So ni kitu ambacho nao ndio kina roll mitandaoni. Free my brother, free, you are glowing, lakini but our brother is wanamwambia Pricila, wewe una glow lakini brother yetu anakonda, why? Mara wengine wanatengeneza memes, sijui Juma Jux kuongea Kiingereza kila siku sio mchezo, kinakondesha, mara chakula, mara vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho nao kimekuwa ni story kubwa sana kwa Nigeria na kwa Tanzania. Wa Nigeria wanamtetea Pricila, wa Nigeria wanampenda sana Juma Jux. Then wabongo wao wanawataka wa Nigeria, kwa nini unamkondesha Juma Jux? Sasa mimi nisiende huko. Nimeona mpaka ndio maana nimesema mpaka Pricila ameingilia kata, anajibizana wa Tanzania. Pale kwenye bio yake kaandika Mrs Free Juma Jux, lakini Juma Jux jana akaposti akiwa London, ameandika pale chini hashtag. Ukienda kwenye ile post ya magari ile hashtag I don't want to be free, ameandika hashtag pale. So maana ni vitu ambavyo tayari vimeshamfikia na vitu kama hivyo. Of course Juma Jux yuko London na watu wengi hawajui kwa nini Juma Jux kaenda London. Juma Jux ameenda London kwa sababu tarehe 15 hii August anaenda kuperform kwenye tamasha la Stonebwoy kutoka Ghana. Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kutumbuiza kwenye tamasha la Stonebwoy. Stonebwoy ni msanii kutoka Ghana, wote tunamfahamu Stonebwoy, ndio? So Juma Jux amepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye tamasha lake ambalo litafanyika Wembley Stadium. Wembley Stadium ni uwanja wa taifa wa Uingereza, we all know that. So Juma Jux atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kuperform tarehe 15 kesho kutwa tu. Leo tarehe 13, kesho Ijumaa tarehe 14, Jumamosi ndio tarehe 15. So maana yake show itafanyika tarehe 15. So Juma Jux anaenda kufanya show ya kimataifa akiwa miongoni mwa wasanii waalikwa wa Stonebwoy kutoka Ghana, aenda kuperform kwenye uwanja wa London Stadium, I mean wa Wembley ambao uko London. Kwa hiyo Juma Jux anaenda kupata nafasi hiyo, na ndio maana mimi nishazungumza kuhusiana na ukuaji wa Juma Jux. Now he is an international artist man, no doubt. Juma Jux ni msanii wa kimataifa sasa hivi, no doubt, yani hakuna doubt kuhusiana na hicho. Ni msanii wa kimataifa na ukiangalia anaenda kuperform kwenye tamasha la Stonebwoy, lakini tarehe 12 Septemba ana perform Afrima ambaye inafanyika Dallas, Marekani. So all the best my brother Juma Jux. Nafikiri hatuna kikubwa cha kuzungumza sana kwa sababu show haijafanyika. Nafikiri baada ya show kufanyika hiyo Jumamosi, then tutapata cha kuzungumza kwa kuangalia Juma Jux anafanya show ya namna gani kwenye stage kubwa, stage ambayo inafanyika London ya Stonebwoy. Stonebwoy ni msanii mkubwa, si ndio? So baada ya show yake ndio tutapata vya kuzungumza nao. Tunatawaambia watu tu Juma Jux yuko London kwa sababu ya tamasha. Ni tamasha la Stonebwoy linafanyika August 15 Jumamosi, na Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kuperform, na yuko London na mke wake, na amesema hataki kuwa free kama mnavyotaka nyie. Na mimi nilitoa comment yangu nikasema watu wengi hawajui ya mambo. Of course mambo ya mengine sitaki kuingilia, lakini niseme hiki, Juma Jux ni mtu ambaye alikuwa anafanya sana mazoezi. Huenda labda ubize, mtoto, kulea, mziki, familia na nini, akawa hapati wasaa mzuri wa kufanya mazoezi. So ndio maana nimeona Lagos ameanza mazoezi, kufanya mazoezi. Na mimi nilimshauri Juma Jux, brother, kama unataka kuwa mkubwa kwenye upande wa kimuziki, hasa kwenye soko la kimataifa, Bongo we tulia huko Lagos, tulia huko Nigeria. Kule ndio connection, kule ni lands of opportunity kwetu kwa bara la Afrika kwenye upande wa kimuziki. Kwenye sio tu muziki, entertainment overall.
Ukizungumzia swala la entertainment, hapo nazungumzia movie, nazungumzia mziki. Yes, Nigeria ndio core of entertainment. Core yani kiini cha burudani. Nigeria ndio lands of opportunity kwenye upande wa kiburudani. Hakuna sehemu kuna celebrities wakubwa kama Nigeria. Hakuna sehemu kuna wasanii wakubwa kama Nigeria. Haipo hiyo. Wapi? Kuna mastar. Utataja South Africa. South Africa nani? Tyla kimziki. Nani mwingine? Black Coffee, Kitambo. Sasa hivi hakuna. Umeelewa? So kiini cha kiburudani Nigeria. Yaani tunasemaga njia panda ya kwenda Ulaya ni Nigeria kimziki. Njia panda ya kwenda Ulaya kimziki Nigeria. Kwa mfano, njia panda ya kufanikiwa kimaisha Tanzania, mtu aje Dar, biashara ziko huku, madili makubwa utapata huku, kila kitu. Njoo Dar. Biashara ya mziki, njia panda ya kufanikiwa kimziki kimataifa Nigeria. Kuna Wizkid pale, kuna Davido pale, kuna Burna Boy, kuna Rema, kuna Asake, kuna Tyla, kuna Ruger, kuna Ayra Starr, kuna mastaa wengi ambao wanatoka Nigeria na ambao wanaitambulisha soko la muziki wa Afrika kimataifa au global. Umeelewa? Na ndio maana hata kwenye vipengele vingi kwenye tuzo kubwa huwa wanaandika Afrobeats. Wanaamini Afrobeats ni sound ya Kiafrika nzima, sio ya Nigeria. So Nigeria inatambulika sana kimziki nje. So Juma Jux, ukitaka kukua kimziki Nigeria, wewe baki kule. Huku Bongo ni majungu. Huku Bongo wana free Juma Jux, hakuna wanachokusaidia. Hakuna watakachokusaidia. Oh, free Juma Jux, free Juma Jux, brother. Just stay there, fanya mishe zako za kimziki, tengeneza connection ya kimziki Nigeria. Full stop. Hawa Bongo hawa wanapiga kelele mitandaoni, hakuna watakachokusaidia my brother. Now utakuwa na role kule, unavuka tu Nigeria, Ulaya, Nigeria, USA, Nigeria, London, Nigeria, where, where, where. So my brother, just stay there, fanya mishe zako za kimziki kule, ndio sehemu ya kufanikiwa. Unapata exposure, unakutana na watu ambao wamefanikiwa kimziki, watakushauri nini njia za kupita. Bongo unashauriwa na nani? Kule tulia kule my brother.
Bongozone Media, tunazungumza na dunia.